Wahenga wanasema kinga ni bora kuliko tiba, na kinga hufanya mwili wako kuwa bora na afya nzuri. Karibu mtazamaji wa Sajuki Mazingira TV. Leo tuko katika maeneo ya Sogea Mea mjini Zanzibar, na tumetembelea katika kitengo cha utoaji wa elimu ya afya, na lengo kuu la kuwepo hapa ni kuja kushuhudia ni jinsi gani wana kitengo hichi wanapatiwa huduma ya chanjo aina ya Johnson Johnson dhidi ya maradhi ya COVID-19. Utakuwa nami Muzdalifat Ahmed mwanzo hadi mwisho, lakini pia usisahau kutembelea katika chaneli yetu ya Sajuki Mazingira TV kwa habari mbalimbali. Sasa twende tukawasikilize wanayepi ya kutuambia kwa siku ya leo, na je, mwitiko wao upoje?
Haya, kwa jina naitwa Muhsin Haji Makame na ni mfanyakazi katika Wizara ya Afya kupitia katika kitengo cha elimu ya afya, ni afisa wa afya katika kitengo cha elimu ya afya. Leo katika kitengo chetu cha elimu ya afya tulikuwa tuna shughuli ya upigaji wa chanjo ya corona. Kwa hivyo mwanzo tulipewa elimu kuhusiana na umuhimu wa chanjo ya corona. Baada ya kueleshwa hapo nikaona umuhimu wake na ndo nikawa tayari kupata hiyo chanjo yenyewe. Na zilikuja chanjo za aina mbili, ilikuwepo chanjo ya Sinovac na pia ilikuwepo chanjo ya Johnson Johnson, ambayo Sinovac ilikuwa ni dozi mbili, lakini Johnson ilikuwa ni dozi moja. Kwa hivyo mimi nikachagua chanjo ya dozi moja ambayo ni Johnson Johnson. Vijana wale ambao wanasema kwamba wao miili yao ina kinga ya kutosha, na washauri tu kwamba haya maradhi ni yapo serious. Tukiangalia kwamba kwa takwimu ilikuwepo vijana, watu wazima, wazee wote wamepata. Kwa hivyo yale mawazo yao kwamba wao wana kinga ya kutosha iondoke, kwamba mifano ilikuwepo kwamba kuna vijana tayari wameshapata haya maradhi na wengine wameshaathirika, wengine kwa kufa, wengine kwa kupoteza ndugu. Kwa hivyo waondoe taswira hiyo katika akili yao kwamba wana chanjo, wana kinga ya kutosha ndani ya miili yao, kwa sababu watu wengi washaathirika na haya maradhi, na hata ukiniona mimi ni kijana lakini nimejitolea kupata hii chanjo ya corona.
Kwa jina naitwa Jamila Yusuf Ali, ni afisa elimu ya afya, ni afisa uhamasishaji. Kwa hiyo tunahamasisha uchomaji wa chanjo hii ya COVID-19 kwa wafanyakazi wa afya pamoja na yale makundi ambayo yaliyopewa kipaumbele, watu wenye maradhi sugu, wasafiri, pamoja na wafanyakazi mbalimbali, lakini zaidi kwa hawa wafanyakazi wa afya ambao tuko hatarini kupata haya maambukizi, kwa sababu sisi tunaingia sehemu yoyote kwenye mikusanyiko, tunakuwa tunatoa elimu ya afya mahospitalini, tunatoa huduma kwa wagonjwa. Kwa hiyo tunatakiwa tupate chanjo ili kujikinga sisi wenyewe tusipate maambukizi, ili na wale tunaowahudumia tusipate kuwaambukiza. Kama mhamasishaji, mimi ninasema chanjo haina madhara. Serikali imeleta hii chanjo, inawapenda wananchi wake. Hapo nyuma kila siku kwenye vyombo vya habari utasikia corona imeua watu 200, 300, lakini sasa hivi tangu kuletwa hii chanjo vyombo vya habari husikii kusema kama kuna maambukizi makubwa ya huu ugonjwa. Kwa hiyo chanjo imesaidia sana, na chanjo ni haina madhara yoyote. Kama wengine wanasema nyinyi wafanyakazi wa afya mnatuhamasisha sisi, nyinyi wenyewe hamchanji. Lakini mfano mmeona leo wamejitokeza watu kwa wingi, wamechanja, na wengi waliochanja ni hawa wahudumu wa afya. Kwa hiyo chanjo haina madhara yoyote. Sisi wenyewe wafanyakazi tuko mstari wa mbele kuhamasisha na watu wote wapate hii chanjo.
Mimi naitwa Halima Ali Hamisi, ni mratibu wa huduma za elimu ya afya Zanzibar. Nimefarijika sana nchi yetu kama Zanzibar kuweza kupokea chanjo kama nchi nyingine ilivyoweza kupokea chanjo na kuanza kutumika kwa watu wake mbalimbali. Nadhani kama Zanzibar tunajua, lakini na dunia inajua kama wimbi la corona ni kubwa kwa dunia na Zanzibar haikubaki salama, bado tuna shida hiyo. Kwa Kwa hiyo miongoni mwa gonjwa ambalo bado tunalihangaikia mpaka leo kuweza kuliondoa, lakini pia kuweza kulidhibiti kama nchi. Kwa hiyo mikakati mipya ambayo imepangwa kwa sasa hivi ni pamoja na kuweza kupata chanjo hii ya corona. Na kwa leo hii kitengo cha elimu ya afya ikawa kama ndo kitengo mama kwa kuweza kueneza elimu ya afya hapa Zanzibar. Kimeamua kuwa kitengo cha mfano kwa wafanyakazi wake kuweza kupata chanjo. Tumefanya hivi kwa sababu nyingi tofauti tofauti. Sababu kuu ikiwa sisi wenyewe tuna chansi kubwa ya kuweza kupata maambukizi kwa sababu tunakwenda maeneo tofauti, tunashirikiana na wadau tofauti, lakini tunaingia kwenye jamii na watu wengi, tunakwenda maskuli, tunakwenda wapi katika shughuli zetu hizi za uelimishaji pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo kutokana na riski hiyo tumeamua sisi wenyewe tuweze kujikinga kwanza. Unaambiwa sadaka huanza nyumbani, na sisi sadaka tumeipokea na kuanza kuifanyia kazi. Lakini hata hivyo, kama kitengo cha elimu ya afya kenye dhima ya uelimishaji na kuhamasisha wengine wachanje, tumeona tuanze sisi kwanza. Unaambiwa ukitaka watu waweze kufanya jambo jema, basi lile jambo lifanye wewe kwanza. Kwa hiyo tumeamua kuwa mfano hapa. Kwa hiyo wengine tutakaoelimisha wajue kwamba waelimishaji nao wamechanja, kwa hiyo wao wanasubiri nini? Na kama ni waelimishaji, tulitaka tuchanje kwanza, tujue hii chanjo ukichanja unakuwaje, ina madhara gani, tusisikie propaganda kutoka kwa wananchi, na iwe tuna majibu sahihi ya kuwapa wakiwa wanatia hoja kwenye chanjo, wanatuuliza masuala mengi kwenye chanjo, tuwe tuna majibu sisi wenyewe kwanza. Hatuwezi kumwambia mtu ukichomwa chanjo haiumi, hupati maumivu hata kidogo, wakati wewe mwenyewe hujachanja. Kwa hiyo practically leo kitengo cha elimu ya afya hapa kimeweza kuchanja, lakini pia tumeweza kuwahamasisha na majirani wanaokaa karibu na eneo hili waweze kupata chanjo hii, na alhamdulillah wamekuja wamechanja. Kwa hiyo tunaomba na vitengo vingine waweze kufanya kama tunavyofanya sisi. Mwisho wa habari hapa Zanzibar sote tutakuwa tumejikinga.
Mtazamaji wa Sajuki Mazingira TV, natumai umepata kujionea zoezi zima lililoendelea katika maeneo haya. Ni chanjo ya corona ambayo imeendelea na wamepewa wahudumu wa afya katika kitengo hichi cha utoaji wa elimu kwa afya na jamii. Ulikuwa nami Muzdalifat Ahmed, lakini shukrani zangu za dhati ziende kwa mpiga picha wangu Bi Mkubwa Haji Hassa. Nikwambie tu, afya yako ndiyo mtaji wako.